Naam, karibu. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa. Tunazungumzia masuala ya Supreme Court na kesi ambayo imewasilishwa na Azimio na vile vile kesi nyingine ama viapo miliki vilivyowasilishwa na baadhi ambao wamehusishwa katika kesi hii. Wakili, asante sana kuendelea kuwa pamoja nasi, na nafikiri pengine utupe ratiba ya mambo yatakavyokuwa hapo kesho, japo ni shughuli ambayo si geni sana kwa kuwa tumewahi kuiona mwaka 2017. Wiki iliyopita tukazungumzia muda ikiwa unafaa kutosha, lakini tukasema kwamba pengine huwa ni muda mchache kuweza kuwasilisha masuala haya mengi, lakini tueleze ratiba, kipi ambacho ni cha muhimu ambacho kinafanyika leo siku nzima. Je, tutashuhudia viapo vingine vikiwasilishwa ama la? Halafu ikiwa mtu ameweza kuwasilisha kiapo na kwa sasa hivi katika yale majibu ambayo tumeweza kushuhudia, kuna kingine ambacho mtu anaruhusiwa kisheria kuongeza au kupunguza au kuzidisha katika kutoa kama kiapo ama kesi?
Naam, ukiangalia kwa sasa bado kuna ile exchange of documents, bado huyu analeta hii, huyu analeta hii, kwa sababu itakapofika kesho hakutakuwa na ile ruhusa tena ya kuweza kufile more documents. Kama sasa umeweza kuona kama kuna ile kiapo ya John Githongo, ameweza kuwasilisha kiapo kingine akiweza ku clarify some matters. Ile kitu inaitwa Hiyo inaruhusiwa, inaitwa kwa kizungu ni supplementary affidavit.
Hiyo inaruhusiwa.
Githongo ameweza kuwasilisha supplementary, na pia unaweza kuona kwamba hizi applications hizi za kujumuishwa kama rafiki wa koti, wengine wanaweza kujibu kwa sababu jana tuliweza kuona chama cha UDA kikiweza kujibu yale ambayo chama cha mawakili iliweza kusema kwamba inataka ijumuishwe. So kwa leo na kuanzia jana hiyo exchange ya makaratasi inaendelea, huyu anajibu hili, huyu anaongeza hili. Itakapofika kesho hakuna atakayeruhusiwa kuweza kuweka makaratasi mengine.
Kwa hivyo muda unakamilika leo.
Muda unakamilika leo Nafikiri kwamba ile registry inafanya kazi, sijui kama inafanya 24 hours, wakati mara ya mwisho niliona kwamba inafanya hadi usiku very late.
Usiku wa manane ama?
Kwa sababu pia hata kwa kesi ya kawaida hamwezi kuwa mkiweka makaratasi kila siku. Kumbuka kwamba kesi inafaa iishe, inafaa isikizwe, na pia yule ambaye anafaa kujibu hayo makaratasi pia naye anafaa kuwa na muda. So siku ya leo itakapoisha, kila mtu atakuwa amemaliza kuweka makaratasi yake, kujibu huyu, kufanya hivi, yule ambaye ako na kitu kama objection ameweza kuweka, kama ni submissions wameweza. Ndio kwa maana ikifika kesho ni ile wakati wa kukaa na kuanza kuelewana ni yale mambo magani ya kwanza tutakayo deal nayo. Kuna hizi ambazo tunaita interlocutory applications. Hizi kitu ya kwanza, hizi makesi za kujumuishwa zitaweza kusikizwa na zitaweza kuamuliwa, na pia ratiba ya kuweza kusikiza kama wewe utachukua muda mgani, ni wakili yupi atakayeongea, ushahidi, kuna ushahidi unataka kucheza katika runinga, ni nini unataka, hiyo yote itafanyika kesho. Ndio hiyo kusikizwa ikianza ikuwe ni ile seamless. Unajua kwamba Nimrod uko na muda wa dakika 20, Samba uko na muda wa dakika 20, wewe uko na muda huu, wewe uko na muda huu. So hiyo ratiba itaweza kutengenezwa kesho. Ndio hiyo kusikiza ikianza ni isikizwe tu na iweze kuisha. So ikishaanza kusikizwa hakutakuwa na muda wa kuweza kuongeza makaratasi kama koti haijakupea hiyo kibali. Kuna ile kitu ambayo tunaita leave of court. Kama kuna jambo la muhimu ambalo umeweza kusahau kabisa, unaweza kurudi mahakamani uambie, najua tumemaliza, lakini hebu jaribu kutumia ile discretion ambayo mnayo kwamba kuna jambo fulani litaweza kusaidia hii mahakama ambalo ni evidence niko nayo kwa karatasi, lakini naelewa kwamba muda wa kuweka makaratasi umekamilika, lakini tafadhali niruhusu niweze kuweka karatasi hili, na mahakama itaweza kuamua kama itakuruhusu ama haitakuruhusu. Lakini kulingana na ile level ya hii kesi inatumaika kwamba kila mtu ataweza kumaliza yale mambo ambayo anafaa kufanya kwa muda ambayo umewekwa.
Naam. Bila shaka kesi hii inahusisha watu wengi, wateja ni wengi.
Naam.
Pengine kwa mtazamo wako, mteja yupi ama wakili wa mteja yupi ana kibarua kigumu katika kesi hii, ikizingatiwa kwamba kuna nafasi moja ambayo ni ya upande wa Azimio ikiwakilishwa na Raila Odinga pamoja na mawakili wao. Vile vile kuna tume ya IEBC, kuna wale wengine pia waliowasilisha kesi za awali waliotangulia hata Azimio, lakini kesi yao inaonekana kana kwamba inaunga mkono ile kesi ya kupinga matokeo na hatimaye kuna upande wa UDA.
Ukiangalia kesi hii kuna pande mbili muhimu. Kuna pande ya kwanza ambayo inasema kwamba kesi zetu zinapinga matokeo ya uchaguzi huu. Na hizo kesi kwa sasa kuna kesi 9, ni kesi 8. Yes. Na hizo kesi 8. Na kuna upande mmoja ile ambayo inasema kwamba tuna support hii uchaguzi. Na kuna hiyo upande najua ya Moses Kuria, kesi ya Moses Kuria na kesi ya IEBC na makamishna wengine. So itaweza kugawanywa mara mbili. Kuna wale wa kusema kwamba tunapinga matokeo ya uchaguzi huu na kuna wale wanasema kwamba sisi tunakubaliana na matokeo ya uchaguzi huu. So ikiweza kuwasilishwa katika hizi pande mbili, sasa kila upande itaweza kupewa muda wake. Kwa sababu kesi yao iko na yale ambayo tunaita prayers ama iko na maombi ambayo yanafuatana kwamba tupilia uchaguzi huu. I mean, ukiangalia kwa wale ambao wanasema kwamba wanapingana na matokeo ya uchaguzi huu, yale maombi yao ultimate ni kusema kwamba either turudi uchaguzi zihesabiwe ama huyu atawaze, au ndio yale maombi ambayo ni ultimate, na hayo maombi yao ni similar kwa hizo kesi zote 8. Na upande mwingine wa kusema kwamba tuna support uchaguzi wao ni kusema kwamba wacha matokeo hao ya uchaguzi na kile cheti ambacho kimewasilishwa kiweze kubaki kile vilivyo. So kutakuwa tuna pande mbili.
Naam. Kama wakili nafikiri itakuwa ni jambo aidha la kihistoria au pia lenye kuleta ucheshi, japo ni katika kesi muhimu itakapofika wakati wa utetezi, haswa kuhusiana na tume ya IEBC, ambapo wote kuna upande mmoja ambao utakuwa unaegemea upande mwingine ambapo unapinga maamuzi yaliyofanywa na Wafula Chebukati na upande mwingine ukiwa unaunga msimamo wao kwa kutoa matokeo. Hali hiyo kwa mawakili itakuwa vipi na hata kwa majaji kuweza kushuhudia?
Vile nilivyosema tukianza kipindi hiki ni kwamba yale mambo ya kwanza ambayo mahakama lazima iweze kutoa uamuzi kwa haraka ni kuamua kwamba ni mawakili wepi ambao wataweza kuwakilisha IEBC. Kwa sababu kisheria na kulingana vile ilivyo, IEBC inachukuliwa kama commission moja. Haiwezekani kwamba tuelekee mahakamani na kuna yule anayesema hili kutoka hiyo IEBC moja nawakilisha IEBC, na mwingine anasema kwamba pia mimi nawakilisha IEBC na niko na mtizamo tofauti.
Na unawakilisha
So jambo la kwanza ambalo litaamuliwa, najua kuna yule ambaye ataleta kitu inaitwa preliminary objection. Kukuwe na uamuzi kwamba kati ya pande hizi mbili, pande moja ikiwa na Wafula Chebukati au makamishina wengine wawili na afisa mkuu mtendaji, na upande mwingine ikikuwa na au makamishina wanne, ni upande upi ambao unaongea ambao unawakilisha IEBC kisheria. So hilo jambo litakuwa la kwanza kuamuliwa. Ndipo tutakapoelekea sasa mbeleni kutakuwa na timu moja ambayo itaweza kusema kwamba sisi ndio IEBC. So sidhani kwamba tukielekea katika ile hearing tutakuwa na timu mbili za IEBC zikipeana wakila huyu na wakili huyu na semi tofauti tofauti.
Wakili huyu akiwasilisha hii na IEBC.
So hilo jambo itabidi liamuliwe kwanza katika hiyo tukifanya conference na kuamua kwamba itaendelea namna gani.
Hatua hiyo inachukuliwa lini? Ni hapo kesho ama itakuwa siku ya kufuatia? Maanake najua kuna ratiba.
Nafikiri kwamba hizo ni zile hatua ambazo zitaweza kudiskasiwa na kuamuliwa kesho. Hizo ni zile hatua ambazo mawakili tofauti, kuna zile unajua kwamba wakati kusikiza itaanza, inafaa ianze tu kusikiza, nyinyi leta kesi yenu, nyinyi leta kesi yenu, tumalize, nyinyi jibu, nyinyi jibu, tuamue. So haya mambo mengine haya ya kuamua nani anawakilisha nani, ama kule ya kusema kwamba hii kesi kwamba vile ambavyo umeileta haistahili kuwa hapa, hayo yataamuliwa kabla ya kesi kuanza kusikizwa, ile ya kuanza kupeana ushahidi na mambo kama hayo. So hayo ni yale mambo, sijui kama yataamuliwa kesho, lakini yataamuliwa kabla tuweze kuingia katika ile hearing.
Naam. Unahisi mtazamo wa majaji bila shaka ni majaji wenye umahiri katika masuala haya, si jambo geni kwao kufanya uamuzi huu. Nafikiri itakuwa tu ni jaji mkuu ambaye ni Martha Koome atakuwa anashiriki katika shughuli hii kwa mara ya kwanza, maanake watangulizi wake waliweza kushiriki kesi kama hii.
Naam. Wote wameweza kushiriki.
Macho yote kesho atakuwa anaangaziwa kwa hao majaji, jinsi watakavyokuwa wanasikiza, kutathmini maneno yatakayokuwa yanatolewa kwa mawakili.
Naam.
Hatimaye watakuwa na fursa ya kila mmoja pengine kuandika uamuzi wake.
Kuandika uamuzi wake.
Inaweza kutokea kwamba wote wakaamua kufanya uamuzi mmoja, kuandika uamuzi mmoja, au ni sharti kwamba kila mmoja aandike uamuzi wake?
Unajua mimi si jaji, lakini kulingana na ule uzoefu ninao, wataweza kukaa waulizane kwamba je, kesi ikianza kusikizwa, ama kwa sasa najua pia wote washapata nakala za yale mambo ambayo yamewasilishwa kotini. Kila mmoja anaanza kuform opinion na kuanza kusema mimi kulingana na vile naona ile uamuzi ambayo unatoa ni uamuzi inaelekea upande huu. Ikiwa kwamba wote wako na mtazamo mmoja, Then inaweza kuwa kwamba wataweza kuandika uamuzi kama timu ile yenye inaitwa consensus. Lakini ikiwa kama kuna mmoja, kuna wawili ama kuna mwingine ako na mtizamo tofauti, basi kila mmoja ataweza kufanya uamuzi wake.
Uamuzi wake.
So hao ni yale mambo ambayo wataweza kuamua kwa mahali ambapo hatutakuwa. Wakishamaliza, tukishamalizana nao katika ile kusikiza kesi, watakaporudi nyuma, watakaporudi kwa maofisi zao ama mahali popote ambao watakuwa wanaandikia uamuzi huo, ndipo wao wenyewe kama timu wataweza kuulizana, je, tuko na mtazamo gani? Tufanye namna gani? Lakini ile jambo la maana tunajua kwamba kutakuwa na uamuzi.
Na najua umeweza kushuhudia kesi kama hii mwaka 2017, 2013. Kipi unaona safari hii ni tofauti na ilivyokuwa mwaka 2017? Manake yale yaliyozungumziwa na kuamuliwa katika kesi ya mwaka 2017 ambapo tulikuwa na marudio ya uchaguzi wa urais ni masuala ambayo kila mmoja anayafahamu. Kipi ambacho unaona ni tofauti katika kesi hii ambayo imewasilishwa na jinsi ambavyo majaji watakavyoandaa shughuli yao?
Nafikiri kwamba jambo la kwanza ni kwamba katika kesi hii tumeweza kuacha kusikiza kesi katika town Supreme Court ile ikiwa katikati ya CBD. Sasa imeweza kupelekwa katika upande wa Milimani hapo kwa car park. Then jambo la pili ni kwamba kwa raundi hii ndio wakati tuko na watu wengi zaidi ambao wameweza kuelekea mahakamani kupinga ama kuweza kusupport matokeo ya uchaguzi wa urais. So hii pia itatusaidia kwanza kuona kwamba kama demokrasia ama kisheria majaji wanaweza that mean aje kesi zikikuwa mingi. Kumbuka kwamba wakati ule mwingine ilikuwa tu ni Raila Amolo Odinga. Yeye ndiye aliyekuwa anapinga matokeo hayo.
Pinga matokeo ya uchaguzi.
Lakini raundi hii tunaona kwamba watu ni wengi. Then kuna jambo lingine tutaweza kuona sheria mpya ikiweza kutungwa kutoka uamuzi huo. Na wiki iliyopita tukiongelea ni kwamba jambo la muhimu ambalo tunaweza kuona likizingatiwa katika uamuzi ambao utatolewa ni je, makamishna wako na kazi gani katika kufanya ile uchaguzi wa urais? Nafikiri kwamba hilo ndilo litakuwa lile jambo muhimu sana. Then jambo la pili ambalo tutakuwa tunaona ni je,
Kwa sababu tukitazama kura uamuzi wa mwaka 2017 kutoka mahakama ya upeo zaidi ilikuwa inaangazia iwapo Wafula Chebukati kama mwenyekiti aliweza kuthibitisha idadi ya kura ambazo ziliweza kufika katika kituo cha kitaifa.
Hilo ndilo lilikuwa jambo kufika. Ndio kwa maana wakati huu kwa hizi kura za 2022 uliweza kuona kwamba muda mwingi uliweza kutengwa katika kuthibitisha, kwa sababu sheria iliweza kutungwa na kusema kwamba vile matokeo yalipotangazwa katika huko mahali kura ilipopigwa, hayo ndiyo matokeo yanafaa kutangazwa Nairobi. So wakati hizo kura zinapoletwa lazima msimamizi aweze kuthibitisha. So hilo jambo tuliweza kumalizana nao. Kwa kesi hizi kuna mambo ibuka ambayo yamejitokeza. Mambo kama kuna makamishna wanasema hawakuhusishwa. Kuna makamishna wanasema kwamba wakati hizi kura zilipokuwa zinapigwa hizo hesabu zilikuwa zinafaa ziletwe ili tuziweze kuziangalia kama commission sisi wote. Kuna wengine wanasema kwamba sisi ni wanne, sisi ndio tunafaa tuongele, sisi ndio wengi, tunafaa tuongelee IEBC.
Maanake sisi ndio
So hayo ni yale mambo ambayo yataweza kuibuka. Na kama hilo jambo ambalo nimeona katika kiapo cha hao makamishna wanne kwamba wao ndio wako na authority kuongelea juu ya IEBC kwa sababu wao ndio wako wengi. Yale matokeo yatatoka mahakamani yataweza kusaidia bodi zingine za kiserikali kujua jinsi utendakazi wao. So tutaweza kuona kukiwa na pingamizi yote unaweza kuona.
ili hata kukiwa na pingamizi kati yao kuna mwelekeo wanaweza kufuata.
Then ile mwelekeo ambayo itaweza kupeana ni je, kazi ya mwenyekiti wa commission ya IEBC ni ipi katika kura ya urais? So hayo ni yale mambo ambayo mageni ambayo tutaweza kuona mahakama.
Zaidi ya hayo, nafikiri pia kutakuwa na swala ambalo pengine mahakama ya upeo lazima itoe mwelekeo, na ni kuhusiana na kuthibitishwa kwa kura zilizokuja hatimaye mwisho mwisho ambazo kulitokea fujo na hazikuweza kutangazwa.
Haziko zipi?
Sasa hili ni swala ambalo wale makamishna wanne wanasema kwamba matokeo haya hatukuyathibitisha sisi wenyewe. Je, unahisi kwamba hiyo itakuwa na athari yoyote katika kesi hii ama itakuwa ni jambo ambalo mahakama ya upeo italipa kipaumbele ama la?
Kwa mtazamo wangu ni kwamba jambo hili ambalo la kusema kwamba kuna vituo kadhaa hatungeweza kudhibitisha, sidhani kwa mtazamo wangu kwamba ni jambo kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia kiapo cha Wafula Chebukati na kiapo cha hao makamishna wengine, wanaeleza kwamba walikuwa wameshathibitisha tayari, hawangeweza kutangaza kwa sababu ya zile chaos ambazo ziliweza kutokea. Wacha nikukumbushe Nimrod kwamba hata wewe ile on reasonability, kama kuna vituo vitatu ambavyo hamjafanya, na tuseme hizo vituo tatu, hata hizo kura zikikuja haziwezi ku affect zile kura ambazo zimepigwa Hata kama ni wewe utatangaza. So sidhani kwa maoni yangu, sijui vile mahakama itaweza kuangalia maneno, sidhani kwamba kwa maoni yangu hilo ni jambo kubwa, sidhani kama liko na uzito zaidi kulingana na vile ambavyo limepelekwa kotini, kwa sababu katika kiapo na katika zile figures ambazo IEBC imepeana katika majibu yao, imeweza kuonyesha kwamba hizi kura tuliweza kudhibitisha na tumeweza kuziongeza katika ile hesabu ya mwisho. Kumbuka kwamba wale wanayosema ni kwamba sisi hatukuona hayo matokeo, lakini je, yaliweza kuthibitishwa? Ndio kwa maana tunataka mahakama iweze kutufafanulia kisheria ama iweze kutueleza kwamba role ya makomishna wote na mwenyekiti wao ni ipi katika uchaguzi wa urais. Je, wakati after kudhibitisha mwenyekiti anafaa ite ile commission iwaambie sasa tumepata Nimrod ako na kura 2 na Samba ako na kura 1, mnaonaje? So au ndio yale baadhi ya yale majibu na yale maswala ambayo tungependa pia sisi tuweze kupata mwelekeo.
Naam, asante sana wakili Samba Areba, amekuwa mwenye uzito tu katika kutusaidia katika masuala haya. Bila shaka nafikiri wiki hii nzima tukiwa tunakuhitaji, bila shaka utakuwa pamoja nasi kutufafanulia mengi tu ambayo yatakuwa yanaendelea.
Tutakuwa pamoja.
Najua itakuwa ni siku ndefu tu, sio tu kwa mawakili bali hata kwa majaji na hatimaye kwa wafuasi na pia vile vile wagombea urais ambao kwa sasa hivi wanakinzana kuhusiana na matokeo ya uchaguzi wa urais. Amekuwa